Kwanza nione ni wangapi wana,
Kinyang'anyiro cha Agosti kikisalia na siku 29 tu na mtafaruku kwa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura za urais ukisalia, rais na naibu rais ambao walikuwa katika kaunti ya Baringo kuomba kura walirejelea swala hilo, ambapo walidai kuwa maswala haya yote ni njama ya kuahirisha uchaguzi ambayo inaendelezwa na wapinzani kutokana na pingamizi za mara kwa mara zinazohusiana na mikakati ya uchaguzi.
Uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu, hakuna kurudi nyuma, hakuna kwenda mbele. Tumekubaliana? Na
including the judges, including the IEBC and the opposition. There is nobody who has not been aware that the election shall be on the 8th of August 2017. And I am saying, Kenyans are ready for that date. You change and mess with that date, we will not accept you denying the people of Kenya their constitutional right to elect their leaders.
Rais na naibu wake wakidai kuwa idara ya mahakama inatumiwa na wapinzani kuvuruga uchaguzi.
Is Justice Maraga ready for elections on the 8th of August, or he is part of the games now being played by the characters in opposition who don't want an election on the 8th of August?
Karatasi ya governor ifanywe, lakini ya rais haitafanywa. Yaani jameni, nawauliza kwa heshima kubwa, kwani wanatufanya sisi ni washenzi namna gani jameni? Mimi nataka niwaambie wenye koti, tumewaheshimu, lakini msifikirie heshima ni uoga. Na sisi hatutakubali wenzetu watumie makoti na kuintimidate IEBC wakifikiria ya kwamba watashinda kupitia mlango ya nyuma. Hakuna kitu kama hicho.
Jaji mkuu akijipata taabani kuhusiana na matamshi yake kuhusu swala zima la uchapishaji wa karatasi za kupigia kura wakati ambapo kesi hiyo ilikuwa bado inasikizwa.
When the Chief Justice says that IEBC should not print ballot papers because there are cases in court, what does it mean to a layman like me and million others who are looking at the Chief Justice for independence? Does the Chief Justice want to tell us he has already determined all these cases that are in court and therefore IEBC should not print ballot papers?
Wewe ukitaka haki yako, enda kwa debe. Hiyo ndebe ndio itaamua na ndio itatuambia. Kwa makoti yetu, msifikirie ya kwamba nyinyi ndio mtaamua matokeo ya uchaguzi. Matokeo itaamuliwa na wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
IEBC ikipanga mkutano na wawaniaji urais hapo kesho kuhusiana na swala hilo, onyo lilitolewa kuhusu wao kutoonekana kushawishika au kuegemea upande mmoja,
IEBC wasiende kufanya njama na wao ili tukose kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo ni katiba ya Kenya inasema kutakuwa na uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8.
Mwenzangu hana lolote isipokuwa kila siku kutoa vitisho ya kwamba kutakuwa fujo kama yeye hatachaguliwa.
wakisema kuwa ni bayana kuwa wapinzani hawako tayari kushindwa na ndio maana wanatoa visababu kila mara. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.